KE @swakesho_ ukitumia hashtag leo mashinani. Hebu sasa tuungane na mwanahabari wetu Elvis Kosgei akiwa Kapsabet, kaunti ya Nandi, kutujuza zaidi kuhusu matarajio ya wenyeji kuhusiana na jaribio la INEOS 1:59. Elvis Kosgei, karibu sana asubuhi ya leo, hujambo? Tunajua kwamba bonde la Ufa ndio ngome kuu ya wakimbiaji wote hapa nchini ambapo wengi wamevunja rekodi. Sijui kama wakazi katika kaunti hiyo ya Nandi wanasema nini kuhusiana na mbio hizi za Eliud Kipchoge ambazo zinasubiriwa kwa hamu na gamu. Naam, iwapo unanipata Elvis Kosgei, tunafahamu kwamba bonde la Ufa ni ngome kuu ya wakimbiaji hapa nchini ambapo wamevunja rekodi mbalimbali. Sasa sijui hapo uliko wakazi wanasema nini ambapo dunia nzima inasubiri kwa hamu na gamu mbio za Eliud Kipchoge hapo kesho.
Naam, shukran Wakesho, tumekita kambi katika mojawapo ya kambi ya Eliud Kipchoge, na kama unavyoona Wakesho, basi nami nimevalia, wanasema kwamba kama wanavyosema Waswahili kwamba mti hauendi bila wenzo, basi wanasema hii ndio inatumika sana Eliud kuhakikisha kwamba anapata ile nguvu ama tija wakati anapochana mbuga. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kambi ambayo inaitwa Eliud Kipchoge, itatumika mahususi kwa wanariadha chipukizi pamoja na wanariadha waliobobea katika shughuli za mazoezi yao, na itasaidia pakubwa hasa katika kuimarisha michezo katika kaunti hii ya Nandi. Tunaambia kwamba ni jengo ambalo liliadhinishwa na kaunti ya Nandi, njia mojawapo ikiwa kuvipalilia na kuvitononoa vipaji ambavyo vipo mashinani. Na wakati labda Wakenya wanasubiria ile INEOS Challenge ambayo tunaambiwa kwamba atakimbia chini ya saa 2, basi kuna wanariadha pamoja na wadau wanaohusika hasa katika kaunti ya Nandi ambayo siku ya leo wamekuwa tu ange kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sambamba. Halikadhalika tunaambiwa kwamba wasimamizi wa kaunti akiwemo gavana wa kaunti hii pamoja na ile ya Uasin Gishu tayari watakuwa ni wenye kushuhudia mbio hizo moja kwa moja kutoka kule. Wanasema ni kaunti ambayo kuna Eliud Kipchoge wengine au unaona ni wanariadha chipukizi pamoja na kocha wao, alikadhalika waziri anayesimamia masuala yanayofungamanishwa na michezo hasa katika kaunti ya Nandi. Labda nitaanza na mmoja wa wanariadha aweze tu kuniambia mambo yalivyo. Naona kwamba tayari mmejiandaa, naona kwamba tuna hii sawa. Hii ulisema inaitwaje bwana?
Inaitwa muscle cover, muscle discover. Sasa hii, you know when tukikimbia huwa inatusaidia kushikilia vizuri.
Naam.
So unapo move, you move in specific way. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo hii ndio ile kama Eliud anayotumia.
Yeah, it is the same. Ni sawa.
Ndio.
Yeah, so hii inatusaidia kama wakimbiaji, inasaidia muscles na pia kutuongeza nguvu. Yeah.
Ndio. Sasa ningependa kujua kesho wakati mwanariadha Eliud Kipchoge ana ile INEOS Challenge chini ya dakika 2, wewe kama mwanariadha hapa unatarajia yapi?
Okay, mimi kama mwanariadha Nandi County, nakimbia the same 42 kilometers ya kulingana na mazoezi ya mkubwa wetu Kipchoge, yeah, atapata kupita hiyo nafasi kwa njia yenye nafaa na tena kwa matumaini. Yeah.
Je, katika mazoezi yenu mmekimbia na yeye, na wakati wa mwisho wakati mlikuwa mnakimbia hizo kilomita 42 mliona kwamba pana uhakika kwamba huenda akakuja chini kidogo ya hizo dakika 2?
Hapana, yeye kulingana na mazoezi yake, yeah, yeye ni he's a strong but tunamwaminia yeye ana make.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo anapokimbia kesho, hii changamoto kwenyu mnaichukulia kivipi? Najua kwamba kuna wanariadha chipukizi wengi ambao hawajajulikana. Itawasaidia kivipi?
Okay, hii itakuwa ni testimony na challenge kwetu kwa wanariadha upcoming na wale ambao ni machua kwa hizi mbio kujikaza na kupata unajua pia tuko na coach pia kushirikiana na coach na time tutakuja kufikia.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Wacha vile vile nizungumze na mwanadada karibia tu, ni mwanariadha naye aweze kuzungumza kwa kifupi. Wanakuita nani? Tungependa kukufahamu.
Kwa majina naitwa Chero Brenda.
Chero Brenda, kesho tunatarajia Eliud Kipchoge kuweza kukimbia chini ya dakika masaa saa 2. Wewe binafsi yako unatarajia nini?
Hata mi pia natarajia hivyo. Kipchoge amefanya mazoezi kwa muda imekuwa mrefu na amefanya mazoezi kabisa, amejitahidi na muaminia anaweza make. Yeah.
Anaweza ama atamake?
Ata make.
Atamake.
Yeah.
Kwa hiyo wewe binafsi yako, wewe ni mwanariadha eh?
Mi ni mwanariadha.
Unakimbia masafa gani?
Mi nakimbia kilomita 10. Yeah.
Kwa hiyo kupitia Eliud unasema kwamba mtang'aa zaidi.
Kupitia Eliud, Eliud amekuwa mfano wetu. Tunatumia mbio yake iwe challenge kwetu. Yeah.
Naam. Aya, wacha tuzungumze na bwana mmoja hapa vile vile tunaambiwa kwamba ni kocha. Uweze kutufafanulia kuhusiana na hapa. Naambiwa kwamba hapa limepatiwa jina maksusi ya Eliud Kipchoge.
Asante kwa majina, naitwa John Kipchoge Kosgei. Specifically tuna train young junior athletes na hapa imekuwa mahali ya kutusaidia kama coaches kwa sababu hapa itakuja kutusaidia kunurture young athletes wakuje to that far ya mahali Eliud amefika. Imechukua muda because it is not sio rahisi kufikia mahali amefikia. It takes a lot of determination na time, na inachukua pia nafasi yake kujitoa pia kwa hiyo you need to train someone from far so that afikie kiwango yake. We need such a facility to assist us nurture young athletes to that far. Otherwise, tunashukuru kwa county government kwa sababu wamekuja kuwekea sisi hii facility so that we can have enough time tukuje tusaidie wale vijana, young boys and girls, to grow to that far mahali Kipchoge amefikia. Otherwise, for Kipchoge, for me, I know he will make to come either mahali amesema 1:59 or 1:58. I know he will make according to mazoezi mahali amefikia, atafikia kwa maombi, na tunaombea Mungu atamsaidia so that he can have good health and psychological strength so that afikie kiwango ambaye anatarajia by kesho. Tutamwombea, Mungu atamsaidia.
Naam, wewe ukiwa kocha ambaye vile vile umekuwa msimamizi wa masuala ambayo yanafungamanishwa na riadha, je, ni vigezo gani ambayo umeona Eliud Kipchoge anayo ukilinganisha na wanariadha wengine ndiposa akaweza kufika alipofika?
Alikuwa na discipline yenye sio rahisi kupatikana kwa wanariadha wengi. Hako na discipline na yeye mwenyewe he is not a waste time program mwenye anatembea akiongea, kwa sababu that is another issue inatakikana athletes wakuwe naye discipline na akuwe focused wakati anakimbia. Na discipline inamaanisha inatakikana upatikane at the right time at the right place, and then wewe mwenyewe ulinde mwili yako, usiende ukatumia vitu mingi. Kuna vitu mingi unaweza kutumia kama drugs ama pombe ama kutembea kwa njia mbaya, maybe in a bad social manners. So Kipchoge amekuwa of the greatest heights akikuwa in discipline na social life yake ni mzuri pia, anakaa vizuri na jamii yake na mahali akikaa na I mean neighbors yake, his vicinity ako sawa kabisa, because that is what gives someone strength so that you can be strong psychologically and fit pia kwa physically and psychologically fit, you are strong and you can easily make.
Mwisho kabisa, kuna wachanganuzi na wale mabingwa sawa wa masuala ya riadha wamejaribu kumsawiri Eliud kwamba ni mwanariadha ambaye dunia haijawahi kuwa naye. Labda kwa wale ambao umeweza kuwashuhudia katika zile enzi za nyuma, tunaweza kumlinganisha Eliud na mtu gani ama tunaweza kumweka katika kigezo gani?
Tunaweza kumlinganisha na pengine kwa wale ambao walikuwa wa zamani legends kama Kipchoge Keino na pengine wale wengine, kwa sababu wenye walikuwa wanakimbia na Kipchoge Keino wengi pia walikuwa, lakini hawakupata nafasi ya kupatikana, I mean to remain in athletics or in sports for a longer time, kwa sababu ya pengine ya some of them were brought down by poverty na pengine hawakuwekeza vizuri so that they can live well in their status of life. Sasa kwa mtu kama Kipchoge Keino he also maintained himself Physically and social life yake ikakuwa vizuri kwa sababu aliwekeza well. Wakati alipata kitu kidogo ya mazoezi ya mbio akaweka vizuri so that he was also strong financially, and then that also kept him strong for longer up to saa hizi tunaweza kujivunia pia ni mzee ambaye alitupatia heshima, na mpaka siku ya leo tunazidi kuwaombea pia wote waendelee kutushuhudia na mafanikio yao ndio wengine wazidi kuwaonea, so that they can be a very good example to so many of young athletes, strong, strong young athletes.
Okay. Naam, kwa kesho vile vile tunaye waziri wa michezo katika kaunti hii ya Nandi. Naona kwamba una INEOS 1:59 ambaye ni challenge ambayo dunia nzima hivi sasa inatizamia. Kama kaunti ya Nandi, mambo yako namna gani?
Asante sana Elvis. Kama kaunti ya Nandi nadhani kesho itakuwa holiday, Jumapili pia itakuwa holiday na Jumatatu itakuwa holiday kwa sababu sisi tutakuwa tunasherehekea kuvunja rekodi ya dunia. Tunatarajia kuwa Eliud ataweza kuingia katika kile kitabu cha Guinness Book of Records kuwa mwanariadha wa kwanza kukimbia marathon chini ya masaa 2. Amewahi kujaribu Project 2 ambayo ilifanyika kule Italy, akakosa tu kwa sekunde 25. Nadhani sasa kesho tutaweza kupata hiyo challenge. Ndio maana leo sisi kama wananchi wa Nandi na hasa wale raia ambao tunatoka North Rift, leo hii tunajiandaa tu kuongoja challenge hiyo. Kazi yetu leo ni kuweza kuhakikisha koo zetu ziko mzuri, tuweze kucheer na tuhakikisha TV zetu ziko sawa sawa, na pia tuweze kwa maombi tu, tuko katika ile hali ya maombi.
Naam, tumeona kwamba kuna jengo ambalo nimeambiwa pia limepata jina la Eliud Kipchoge ambapo wanariadha wanatumia na pia itasaidia wanariadha chipukizi ambao tayari wanaibukia. Labda tufafanulie tu kidogo kuhusiana na jambo hili.
Hili ni jengo la kwanza katika dunia, katika kontinenti ya Afrika ambayo ni public ama ile inaoniwa na raia ama wananchi. Lengo kuu kama kaunti ya Nandi ilikuwa ni kuhakikisha kuwa tuna mahali ya kuweza kuwapatia mazoezi na kuweza kuwafunza wanariadha wetu. Hili jengo litakuwa na gym ambayo ni public gym, hasa itakuwa accessible kwa wanariadha wetu ambao wana train hapa Kapsabet, na pia tutakuwa na mahali pa kufanya massage, kutakuwa na mahali ya clinic, kwa sababu mahitaji ya wanariadha ni kuwa wakuwe katika ile hali mzuri ya afya, wakuwe na siha njema. Pia tutakuwa na majumba za ama conference halls ambayo tutatumia katika mafunzo, na pia tutakuwa na manyumba za kulala, accommodation facilities hapa. Kwa mfano tukiweza kukuwa na timu ambayo tunaenda kuwakilisha taifa, kama hivi majuzi tulikuwa na timu imetoka Doha, Qatar. Lengo letu kama serikali ya ndani ni kuhakikisha kuwa wale watu watakuja kutrain hapa. Kapsabet ni pahali pazuri zaidi kuliko popote Kenya hii, pale pa kufanya mazoezi ya kukimbia. Ndio maana tunataka kutumia hii resource tuweze kuattract wale wanariadha wengi wote ambao wanatoka dunia mzima kuja Kapsabet waweze kutrain hapa, na pia sisi tu benefit kama jamii ya Nandi.
Mwisho kabisa, Eliud Kipchoge anatokea eneo la Kapsisiywa ambapo tutakuwa pale muda si mrefu. Mikakati inaambia kwamba watu wamepanga kukesha, mipango iko namna gani?
Kama serikali ya Nandi tulionelea ni vizuri tuweze kupeleka screens ama kuweka screens kubwa kule Kapsisiywa, kwa sababu kule sio tu nyumbani kwa Eliud, ni pia nyumbani kwa Patrick Sang ambaye ni kocha mkuu wa Eliud. Tukaona jinsi tu ya kuweza kuappreciate jamii hiyo na hata raia wa Nandi, na pia kuweza kuwapatia motisha hasa Eliud na coach yake, ni kuweza kushuhudia na kuweza kucheer na kushangilia kutoka nyumbani Kapsisiywa. Mipango saizi ziko katika ile hali ya tunasema advanced stages. Tutahakikisha kuwa mwanariadha wengi wetu tutatafuta mbinu ya kuweza kuwapeleka kule Kapsisiywa. Elite athletes, kuna wale ambao tunawaita veterans watakuwepo. Tutakuwa na coaches, tutakuwa na maafisa wengi kutoka serikali ya Nandi na pia ya kitaifa. Tutakuwa na wawakilishi wa Athletics Kenya na kila mtu atakuwa kule kushuhudia ile historia.
Asante sana. Huyo ni waziri wa michezo katika kaunti ya Nandi. Alikadhalika wakesho nilikuwa nimezungumza na baadhi ya wanariadha na wametuambia kwamba wana matumaini makubwa kwamba Eliud Kipchoge Kutoka eneo la Kapsisio ambaye dunia nzima kwa hivi sasa watakuwa natia macho hasa kule wakati anatarajiwa kwamba kukimbia chini ya saa 2, basi wanataraji kwamba mambo yatakwenda sawa sawa. Kutoka hapa tutaelekea katika eneo la Kapsisio ambapo ndipo chimbuko, ndipo nyumbani ambapo tunaambiwa kwamba Bwana Eliud Kipchoge alikopolewa kule miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo tumejikaza kisabuni na tayari unaona nami nimejiandaa kabisa wa kesho kuhakikisha kwamba tunapata matukio haya kwa njia ya moja kwa moja. Wa kesho.
Naam, barabara kabisa. Elvis Kosgei, hiyo ni njia ya kupigiwa mfano mtazamaji, unavyoona jinsi wakazi wa Nandi wamemwenzi Eliud Kipchoge anapotarajiwa kukimbia hapo kesho. Na ndiposa hapa studioni sisi tunakuuliza, je, unadhani Eliud Kipchoge atafikia azimio lake la kukimbia mbio za masafa marefu kwa